KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia ushujaa kidogo wa mwanadada Rihanna, mwanamuziki huyu wa kimataifa ambaye anafahamika vizuri sana na ni mzaliwa kutoka katika kisiwa cha Barbadia, kisiwa ambacho kimetangazwa juzi kuwa huru. Kimetangazwa kuwa huru kutoka chini ya milki ya Uingereza kwa sababu ilikuwa ni kisiwa ambacho kinamilikiwa na Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili. Kimetangazwa kuwa huru juzi juzi hapa Novemba 30 mwaka 2021. Na mwanadada Rihanna ametangazwa kuwa shujaa wa 11, shujaa wa 11, bila kujiuliza shujaa wa 10 ni nani, wa 9 ni nani. Kwa hiyo tutamzungumzia shujaa wa 10 ambaye alianzisha uasi dhidi ya wanajeshi wa Uingereza ambao walikuwa katika kisiwa hicho katika karne ya 18 aidha karne ya 17, wakati ambapo biashara ya utumwa ilikuwa ikifanyika katika ukanda huo katika bahari ya Atlantic. Kama mnavyofahamu, Uingereza na mataifa mengine ya magharibi yalivyokuwa yakimiliki ardhi tofauti ulimwenguni. Kwa hiyo kisiwa hicho cha Barbadia ni miongoni mwa visiwa ambavyo vilikuwa chini ya milki ya Uingereza. Zaidi ya karne tatu kisiwa hicho kilikuwa chini ya milki ya Uingereza. Kwa hiyo mwanadada Rihanna baada ya kisiwa hicho kutangazwa kuwa huru, amechaguliwa aidha ameteuliwa kuwa shujaa wa 11. Ni shujaa wa 11, lakini hatujiulizi kuhusu shujaa wa 10 alikuwa nani, shujaa wa 9 alikuwa ni nani. Kwa hiyo tutagusia kidogo kuhusu shujaa wa 10. Shujaa huyo alipambana na wanajeshi wa kikoloni wa Kiingereza ambao walikuwa katika kisiwa hicho mwaka 1816 baada ya kuanzisha uasi ambao ulipambana nao. Japokuwa haukutoa matunda makubwa, lakini alionyesha hataki aidha hakupenda jamii yake kuendelea kukandamizwa na kuwa watumwa. Kwa hiyo shujaa huyo ni nani? Tutajaribu kidogo kumzungumzia shujaa huyo, na kulingana na vyanzo vya kihistoria shujaa huyo ni kutoka katika eneo la Africa Magharibi katika jamii ya Igbo kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo tutamzungumzia shujaa huyo ambaye alifanya kazi kubwa sana, na tunaweza kujiuliza Rihanna amefanya nini ili aweze kuchaguliwa kuwa shujaa wa 11. Bussa ni mmoja miongoni mwa watumwa waliokuwa wakimilikiwa na wafanyabiashara wa utumwa katika ardhi tofauti ambazo zilikuwa chini ya milki ya Uingereza. Bussa katika kisiwa cha Barbadia, kisiwa ambacho kinapatikana katika bahari ya Atlantiki, kimetangazwa kuwa jamhuri na kuondoka chini ya milki ya Uingereza Novemba 30 mwaka 2021. Kisiwa hicho ambacho kinapatikana mbali na Uingereza kilikuwa kikiongozwa na Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili hadi kilipotangazwa kuwa jamhuri na utawala kukabidhiwa Bi Sandra Mason. Bi Sandra Mason ambaye amekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Barbadia alitangazwa kuongoza kisiwa hicho. Mnamo mwaka 2020 kilikuwa na watu wasiozidi 294,500. Ni kisiwa kidogo. Barbadia ni moja miongoni mwa ardhi tofauti ambazo kabla ya kutangazwa kuwa jamhuri zinamilikiwa na Uingereza, na Malkia Elizabeth wa Pili ndiyo malkia, na nchi hizo ambazo huongozwa na waziri mkuu. Miongoni mwa nchi ambazo zinamilikiwa na Uingereza tunaweza kuitaja Australia na visiwa vingine ambavyo vinapatikana pembezoni mwa kisiwa hicho. Uingereza na Ufaransa ndiyo mataifa ambayo baada ya mataifa mengi kupewa uhuru yalibaki na ardhi ambazo yanamiliki huku zikiwa mbali na mataifa hayo. Kwa mfano, kisiwa cha Mauritius au Ile Maurice, Mayotte na visiwa vingine katika bahari ya Atlantiki ni ardhi za Ufaransa. Ni vivyo hivyo kwa Uingereza, kuna visiwa ambavyo vinapatikana katika maeneo tofauti, aidha ardhi tofauti ni milki ya Uingereza. Tukizungumzia Barbadia, kabla ya kutangazwa kuwa jamhuri na Rihanna kuchukuliwa kama shujaa, kisiwa hicho kina historia ndefu, biashara ya utumwa hadi kufikia kuwa huru au kutangazwa kuwa jamhuri. Katika kipindi hicho cha ukoloni, watu wakisota katika mashamba ya miwa, kuna kundi la watumwa ambalo tayari walikuwa wamechoshwa na dhulma waliokuwa wakitendewa na jeshi la kikoloni. Ilikuwa ni madhila kila kukicha. Mtumwa mmoja ambaye alikuwa amepewa cheo Kuwaongoza watumwa wenzie, alichukua uamuzi wa kuanzisha kundi ambalo lilikuwa na malengo ya kukomesha dhulma hiyo iliyokuwa ikiendeshwa na Uingereza. Bussa ndiye kiongozi wa watumwa hao aliyopanga na kuongoza vuguvugu la kupinga dhulma hiyo. Makundi yaliyokuwa yakikemea serikali kwa kuendesha ukoloni yalipata fursa ya kuzungumza na kuonyesha ubaya wa serikali. Bussa na wafuasi wake walipigwa vibaya mno na harakati zao kuzimwa kama sigara inavyozimwa kwa kuhofia kuzua moto wa nyika. Bussa ni mtumwa ambaye alizaliwa ukanda wa Africa Magharibi kulingana na vyanzo vya kihistoria. Bussa ni kutoka katika jamii ya Igbo au Akan, jamii ambazo zinapatikana nchini Nigeria sasa. Alikamatwa na kuuzwa kwa wafanyabiashara ya watumwa kutoka Uingereza katika karne ya 16. Watumwa zaidi ya 400 waliuawa Aprili 16 mwaka 1816. Vuguvugu hilo ambalo liliongozwa na Bussa lilipelekea makundi mengine kuibuka katika visiwa tofauti kama Guyana na Jamaika kati ya mwaka 1831 na mwaka 1832. Bussa alikuwa mtumwa ambaye alizaliwa Africa na alishirikiana na wajukuu wa watumwa ambao pia walikuwa ni watumwa. Mbinu za kuwabagua kati yao ziliundwa bila mafanikio yoyote. Waliweza kushirikiana. Uasi wa Bussa unakumbukwa na kuadhimishwa Barbadia hadi leo hii. Bussa alichaguliwa kuwa shujaa wa 10 katika historia ya Barbadia mnamo mwaka 1985, miaka mitatu kabla ya Rihanna shujaa wa 11 kuzaliwa. Sanamu lake ni ishara ya ukombozi tosha katika kisiwa hicho cha Barbadia. Robyn Rihanna Fenty ambaye anajulikana kwa jina la Rihanna alichaguliwa kuwa shujaa wa 11 katika hafla ya kutangazwa Jamhuri ya Barbadia Novemba 30 mwaka 2021 kutokana na umashuhuri wake na anavyotambulisha kisiwa chake cha Barbadia. Kyata Online, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea.